Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa taala na kumtakia rehma na amani mpenzi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo napenda kuzungumzia mambo machache ambayo lazima tuyafanye ama ni muhimu kuyafanya wakati tunafanya maombi yetu kwa Allah subhanahu wa taala, hasa katika huu mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, wengi wanalalamika kuwa wanaomba dua na dua zao hazikubaliwi, lakini hawazingatii mambo ambayo haya naenda kuyasema. Jambo la kwanza ambalo naweza kusema pale mtu ambapo anataka kuomba dua, basi amtakase Allah subhanahu wa ta'ala kwanza. Amwombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtakasa, kwa kumsifia na kuyataja majina yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa lile ambalo analiomba. Allah katika Qur'an anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, hakika Allah ndiye mwenye majina mazuri, basi kwa hakika muombeni kwa majina yale. Subhanallah. Jambo la pili ambalo naweza kusema ni kumsalia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kumsalia Mtume. Ndugu zangu Waislamu, Maulama wengi wanasema na nadhani kama kuna hadithi mbalimbali zaongelea kwamba dua ya mja anapoomba bila kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ile dua ambayo iko angani, haijafika bado kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani inaelea juu juu tu. Kwa pale ambapo utamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo dua yako huenda ikapokelewa. Subhanallah. Ni kama Allah anavyosema katika Quran, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndugu zangu Waislamu, wengi waweza kukuuliza inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi, Allah kwa nini anamsalia mtume? Hii ni translation ama ni kutoa tafsiri yako mwenyewe ya kusema kwamba Allah anamsalia mtume. La, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika baraka za Allah subhanahu wa ta'ala zinamwendea Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi, pamoja na dua za malaika zikimwendea Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sisi hatuna budi kumwombea Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wetu dua pale ambapo tunaomba dua zetu. Jambo la tatu ambalo napenda kusema ni kuweka yakini, kuwa na uhakika kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala anapaswa kuombwa na ni Allah peke yake ndio hutoa. Wallahu yarzuqu man yasha bighairi hisab wallahu khairur raziqin. Subhanallah. Kwa Allah ndio anamriziki mja wake, anampa riziki mja wake vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo tuzidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah ndio mtoaji. Na tuweke yakini, na wakati tunaomba tujaribu kuzivuta hisia zetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tupate ile connection na Allah subhanahu wa ta'ala, ule moyo uwe connected na Allah subhanahu wa ta'ala, sio unaomba dua kumjaribu Allah subhanahu wa ta'ala. Na tuwe na imani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kama hatotupa kile ambacho tunaomba, basi kwa hakika Allah na hikma yake zaidi. Tusikufuru kwa kusema Allah kaninyima, nimeomba sana dua. Hakuna kitu kama hicho. Allah huenda akakucheleweshea akakupa kheri zaidi, ama akakunyima ulichoomba akakupa kitu ambacho ni bora zaidi. Na Allah katika Qur'ani anasema huenda ukawa umependa kitu na ikawa shari kwako, na huenda ukawa umechukia kitu na kikawa ni kheri kwako. Subhanallah. Jambo la nne ambalo naweza kuzungumzia na la mwisho, ndugu zangu Waislamu, tuzingatie sana zile time ambazo Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wetu amezielezea pale ambapo ni chansi kubwa ya dua yako kukubaliwa. Hizi ndugu zangu Waislamu, nadhani nishazielezea katika dawa mbalimbali ambazo nilikuwa nimesema. Ni time ambazo mtu anaweza kazisoma time gani Rasul sallallahu alaihi wasallam amezielezea. Kama mfano Rasul sallam anasema kuna time siku ya Ijumaa, time ambayo ni fupi kabisa, ambapo mtu akiomba dua yake basi hukubaliwa. Na maulama wengi wanasema pale imamu ambapo anaweka pause katika mimbari yake kwa hutuba ya pili ama saa moja kabla ya maghrib ama Ijumaa kuisha, zile ndio time ambazo subhanallah maulama wamekubaliana nazo, na wanasema ndio tamu ukiomba dua basi Allah huipokea dua yako moja kwa moja. Subhanallah. Na ukiangalia maulama wengi wanasema mathalan sasa ni mwezi wa Ramadhan. Hii ni hadith Rasul sallam anasema ombeni dua pale ambapo mkiwa mna futuru.
Mkifungua saumu zenu ombeni dua wakati ule, hakika Allah huikubali dua ya mfungaji, na Allah huikubali dua ya yule mtu anayeongoza kwa haki, na Allah anayekubali dua ya mtu ambaye anadhulumiwa, kwani hakika dua ya mdhulumiwa haina hijabu baina Allah subhanahu wa ta'ala na anayeomba. Ndugu zangu Waislamu, haya ni machache ambayo nimezungumzia, na kuna time mbalimbali ambazo mtu unaweza ukasoma za kuomba dua na ukazingatia time hizo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.